Katika mafundisho ya Uislamu, Qur'an imekuja kutubainishia haki za wazazi. Wawasaina al-insana biwalidayhi fi surati Luqman, fi surati al-Ahqaf, wawasaina al-insana biwalidayhi ihsanan. Allah subhanahu wa ta'ala amemuhusia mja kuwatendea wazazi wake wawili wema. Inapotokea kwamba wazazi hao wawili au mmoja wao ni mushrikina, ana mambo ya shirki kama hivyo ilivyotajwa, fanya mambo ya uchawi, ajishughulisha na mambo ya uchawi, yupo katika mambo ya ushirikina ya aina yoyote ile, iwenda kwa waganga, iwenda kwa wanaoitwa walimu na kadhalika na kadhalika. Mawqif ya mtoto Muislam ni kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, wasahibuhuma fi dunya ma'rufan. Wazazi hao wawili wakiwa mushrikina, muongozo wa Qur'ani ni mambo mawili. Iwapo watakusukuma ewe mwana katika ule ushirikina walionao wao, basi makatazo, yani amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kutowatii. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma, wakikusukuma katika kuingia katika shirki ambayo wao wanaoifanya, usiwatii katika shirki ile. Kwa maana ya kwamba mwongozo wa Qur'an ni kuwa haifai kwa mtoto kumsaidia mzazi wake, kushirikiana na mzazi wake aliye mushirikina katika ule ushirikina kwa namna yoyote. Ma yajuz. Mzazi kwa mfano yuenda kwa mganga, akwambia nipeleke pahali fulani, wa anta ta'lam, na wewe wajua kwamba mzazi huyu huko anakokwenda ni kwa mchawi au kwa mganga, mpiga ramli na kadhalika na kadhalika. Ukimchukua na gari ukampeleka, fahadhihi i'ana ala madha, ala almunkar. Hii ni kusaidiana katika uovu, katika madhambi. Itaingia katika makatazo ambayo Allah azza wa jalla amekataza, fala tuti'uma, usimsaidie katika ushirikina kwa namna yoyote. Amr thani, wa sahibuhuma fi dunya ma'rufan, lakini pamoja na ushirikina wao suhubiana nao, yani kaa nao, fuatana nao katika maisha haya ya duniani kwa wema. Bimaana ya kwamba vile takavyokuwa bado huyo ni mzazi. Kwa hivyo ndio maana ile tamko la boycott hapa lina mushkili kubwa katika swali, kwa sababu linapingana na amri ya Allah azza wa jalla, wa sahibuhuma fi dunya ma'rufan, lazima ufuatane naye kwa wema. Kwa hivyo mzazi, jambo ambalo hufai kulifanya ni kusaidiana naye katika ile shirki kwa aina yote, na huko wewe wampa mawaidha, huko wamueleza, si kwamba umwacha hivi hivi, la, labud an tubayyin lah wa an tad'uwa ila tauhid wa ta'idha, na umpe mawaidha mama au baba, umpe mawaidha, wala usichoke, wala usichoke. Usije ukafika siku ukasema mimi sina haja tena kuendelea, naona mzazi wangu mimi hasikii. La, Ibrahim alayhi salam alikuwa na baba ambaye ni mushrik, lakinahu daa ila tauhid, wala hakuchoka kumwita babake ila tauhid. Al-Quran huwa alladhi yubayyin dhalik. Quran imetubainishia kwamba aliwaita watu wake kwa jumla na khasatan aba ila tauhid miraran wa takraran. Qala rabbi inni da'awtuhum jihara inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israran faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Amewaita kwa kila njia, lailan wa naharan, jaharan, sirran, zote, na kwa kuendelea mara kwa mara. Wa hakadha yakun almuslim idha daa ila at-tauhid, khasatan al-aqarib, hasa watu wa karibu. Maana ni watu wako wa karibu, waite katika tauhid mara kwa mara, mara kwa mara, usichoke. Babako endelea naye katika mauidha, lakini ikija katika mambo ya ushirikina usishirikiane naye, usimsaidie.
Lakini endelea naye katika wema. Ahitajia chakula, mpe chakula. Yahitaji la nafaka, na wewe ndiyo mwanae unayemsaidia katika nafaka. Tamko la boycott, tamko la makosa. Maana boycott maana yake itakuwa umpelekei, umsimamii katika nafaka, humwangalii katika mahitaji yake, wamwacha afe na njaa yake. Ma hakadha amara alquran, ma hakadha allamana Allah subhanahu jalla wa ala. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa fi hali shirk, katika hali ya ushirikina, lakini kaa nao kwa wema, mwangalie katika nafaka, mwangalie katika mahitaji. Yuishi katika nyumba ambayo yahitajia kulipia rent, mlipie rent. Tamam, ma taqta hadha. Ama katika swala la pili, upande wa pili, kwamba je, ikiwa unahofia madhara ambayo inatokamana na athari za ushirikina wa huyu mzazi, je, unafaa kukaa naye mbali? Unafaa kumwepuka? Aljawab, naam. Ikiwa unahofia kwamba ushirikina anaofanya mzazi unaweza kuwa na athari kwako, au kuwa na athari kwa watoto, au kuwa na athari katika mazingira ulionayo na wewe unaishi naye, qad yuathir ala nafsik au ala auladik au ala ahlik, fala ba'sa wala haraj min an tabta'ida minhu, kukaa mbali naye liajli alkhawf, kwa ajili ya ile hofu ulionayo. Na hii ni hofu ya kawaida, hofu ambayo ni mubah, hofu ambayo ni jaiz. Kuna hofu ambayo ni jaiz katika Uislamu, na ni hofu ya mambo ya kimaumbile aliyoyaumba Allah subhanahu jalla wa ala, kama alivyoogopa Musa alayhi salam nyoka, kama alivyoogopa Musa alayhi salam mji wa Misri baada ya kuua akaondoka. Allah azza wa jalla qal fa kharaja minha khaifan yataraqab, khaifan qala khudha wala takhaf. Hadha khawf adi la ba'sa minhu, lakin hii khawf la budda an yakuna muqtarinan bimadha? Muqtarinan bil aqidati sahiha. Iwe hofu hii inaambatana na aqida ya sawa. Ma hiya al-aqida sahiha? Aqida ya sawa ya kwamba madhara yoyote ya Muislamu anayoyaogopa hayatamfikia illa biidhnillahi subhana wa amri, isipokuwa kwa idhni ya Allah subhana. Hofu yoyote unayokuwa nayo, unapoogopea madhara, unaweza kuiondoka ile hofu, unaweza kukaa mbali nayo ile hofu kwa sababu ya ubinadamu na vile alivyotuumba Allah subhana. Musa alayhi salam alikimbia Misri, aliogopa kuuliwa. Fakharaja minha khaifan yataraqab. Yajuz hadha khawf mubah jaiz, lakini lazima uamini kwamba hakuna madhara yatakayokufika isipokuwa kwa idhini ya Allah azza wa jalla, kama ambavyo hakuna manufaa yoyote yanayokufika isipokuwa kwa idhini ya Allah subhana wa ta'ala. Hata hao majini wenyewe na mashetani hawamdhuru mwanadamu illa biidhni man? Illa biidhni Allah azza wa jalla. Qala Allah subhanahu fi surati al-Baqara, wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Wama hum, hum man? Man hum? Ha? Ha? Ashayatin. Wametajwa fi awal hadhihi al-aya, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wama hum ay shayatin bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Mashaitani hawamdhuru mtu isipokuwa kwa idhini ya Allah azza wa jalla. Hii iman lazima kila Muislamu awe nayo. Hata mtu akaja akakutisha vipi na mashaitani, ma takhaf, kwa sababu ya iman yako ambayo wafaa kuwa nayo Muislam kwamba hakuna shetani wala hakuna jini atakayekudhuru illa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam anna al-umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay' lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak, wa in ijtama'at ala an yadhurruka bi shay' lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah alayk. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf.